Katika uzinduzi huu uliohudhuriwa na Waziri Mkuu Raila Odinga pamoja na Waziri wa Katiba Mutula Kilonzo, tume ya IIEC ilikariri kuwa mfumo huu mpya wa kupiga kura ni mojawapo ya mikakati yake ya kuhakikisha imani ya Wakenya kwa mfumo wa uchaguzi nchini inarejea.
The success of this experimental exercise, which we are launching today, will add to the Commission's reputation of skill and credibility that was widely recognized during the two by-elections which were held last year.
Voter registration remains the core of any credible election system. It serves both as a point of entry for eligible voters and a safeguard from ineligible voters.
Ni mara ya kwanza kwa mpango huu wa kupiga kura kwa mfumo wa elektroniki kutekelezwa nchini. Kando mpango huu wa majaribio kuzinduliwa rasmi katika eneo bunge hili la Lang'ata, vile vile ulizinduliwa katika maeneo bunge mengine 17 katika sehemu mbalimbali nchini.
We intend to have a clean register. For us to have a free and fair elections, the first step is to have a clean register and a credible register, a transparent one.
This is the disease we are trying to cure. The coming of electronic voter system to our country is therefore nothing less than a revolution.
Zoezi hili la kuandikisha wapiga kura kwa njia ya elektroniki, hata hivyo, ilikumbwa na changamoto huko Kisumu Magharibi baada ya umeme kupotea na juhudi za kutumia umeme unaotokana na jua hazikufua dafu. Hata hivyo, IIEC iliomba serikali kuitengea fedha za kutosha ili kuweza kueneza mfumo huu wa elektroniki kwenye maeneo bunge yaliyosalia. Zipporah Karani, KTN Leo.